Leo kweli muda tunaona tunatamba nao. Yaani hadi sasa hivi hakuna dalili za mume wako kurudi. Kweli huyu leo yupo kwenye mkesha, hawezi kurudi, tutajiachia sana. Yaani leo nakwambia nitakuwa fadhaa usiku kwa muda, nitakuwa baba mwenye nyumba, nijiachie njimwage. Sasa akili tuwe makini, angalizo muhimu, umehakikisha kweli kaenda kwenye mkesha. So unaleta ujinga, mwisho wa siku na kutwa hapa na mke wa baba mchungaji, itakuwa nimejidhalilisha kwenye jamii yangu. Elewa, we makini Zinduna ujue.
Mkude bwana, sina maana uniamini au unamaanisha nini kusema linaweza likatokea tatizo? Yaani mume wangu ameenda kwenye kongamano huko, nakwambia kongamano la huko ameenda huko anakesha, anakaa siku 3, hawezi kurudi leo. Ndio maana nakwambia kuwa na amani bana, tujiachie. Mbona unakuwa na mambo meusi? Ukikaa kidogo umenyuka kitandani, wala una wasiwasi. Hiyo wasiwasi ndo akili, wasiwasi ndo akili, kakwambia nani? Hebu kaa chini hapa, muda tunao na tunatamba nao. Nani mgeni? Mgeni gani tena kugonga hadi chumbani jamani? Nani mwenzangu?
Baba mchungaji, samahani sana. Leo umekutana na Mkude Kudele, hiyo na sura hii, sura ya 5 mstari wa 7. Nilikuja kumsalimia kidogo mama mchungaji, bahati mbaya akankaribisha huku chumbani akasema mchungaji wako unaendaga kusali kwenye kanisa lake leo, kaenda kwenye mkesha. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kukusalimia baba mchungaji wangu.
Wow, wewe ni muumini kwenye kanisa langu. Hakika nimefurahi sana kuona waumini wanaojali kama wewe. Waumini kama nyinyi mnaojali wachungaji na kuja kuwatembelea ni wachache sana.
Sana sana, tuko wachache sana Zinduna, ila kimsingi uwe makini sana. Unajua tunachokifanya sio kizuri, ndio maana nakwambia kila siku. Kwa nini tusiende loji, tusiende nyumba wageni? Wewe unang'ang'ania tufanye hapa kwako. Unajua usalama mdogo sana. Siku litatokea tatizo, unachukulia mume wako mchungaji mnyonge mnyonge, siku uchungaji utamwisha, mke anauma ujue. Mimi nitakuwa siji tena hapa ujue Zinduna, tumeelewana? Kama tunataka mambo yetu twende loji. Kwako siji tena, usalama mdogo.
Mkude bwana, asa una wasiwasi gani? Nimeshakwambia mume wangu mimi hawezi kurudi ghafla hivyo kama chafya. Akirudi anakuwa na mpango maalum. Usijali, tujiachie, tunyimwage, tufanye kila tunachotaka. Mume wangu hawezi kurudi leo wala kesho. Amesafiri, ameenda mbali sana kwenye makongamano yake.
Baba, katika jina lako takatifu, ninakuomba unipe uvumilivu kwenye kipindi kigumu kama hiki. Amina.
Amina baba mchungaji, ila hatujasalimiana mchungaji wangu. Bwana asifiwe.
Amina, amina. Mange Kimambi akipita, teke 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 kule.
Mchungaji, hapo sidiloweka hiyo. Mbona kama so mambo ya kimungu? Iyo isensema marumde sensema. Nyimbo ya Rayvanny na Konde Boy anadaiwa na Salad Miwe mamilioni ya mshenzi, kachukua hela benki kaenda kununua gari ampe mwanamke. Wanaume na akili zipo kwenye kichwa fulani kiko chini katikati ya mapaja. Wanaume akili hatuna kweli.
Ewe muumini katika imani, sikiliza neno. Heri ya Konde Boy aliyeonga hela yake mwenyewe kutoka mfukoni kumpa mwanamke ampendaye, kuliko wale wanaokwenda kutembea na wake za watu. Hawa watu siku moja watafyonzwa urojo. Unaelewa neno, ewe muumini katika imani?
Baba mchungaji vipi? Mbona naye kama anashtukia mchezo? Kufyonzwa urojo vipi? Nani kalamka mtu? Baba mchungaji vipi? Nawe angalia mantiko. Mantiko nayo tupayo. Kwanza hapo mstari wa ngapi, sura ya ngapi? Mbona kaa tunadanganyana hapa jamani? Kuna andiko kweli linalosema mtu afyonzwe urojo?
Vijana, kama nilivyoeleza, mimi ni mchungaji. Kimsingi siwezi kufanya mambo ya ajabu au mambo ya kuumiza watu. Ila kuna kijana ni mshenzi. Huyo kijana anatembea na mke wangu kwa kigezo cha kuja kunisalimia. Sasa ni mara ya pili namuona anakuja nyumbani bila mimi kuwepo. Nataka sasa tupange mpango ili siku akija Akutane na nyinyi mshughulikie. Aache swala la kumtumia mke wangu. Nikifanya mimi nitajivunjia heshima yangu. Naomba mtekeleze hiyo kazi, mimi nitawalipa vijana. Mchungaji, labda ungetoa maelezo, unataka tufanye nini? Unataka tukamuue au tukambake? Wewe tupe maelezo cha kufanya hapo kabla ya kutoa oda yako ya kazi. Sisi ndo kazi zetu hizo.
Shikamoni waheshimiwa. Mbona jamani mmekuja ghafla binvo bila taarifa? Nyumba ya mchungaji imeingiaje hivyo bila maelekezo?
Oya, hatuna muda wa kuchelewa hapa. Nani kabeba mafuta? Tumalize kazi tuondoke. Hatujaja kushangaa.
Mafuta jamani, samahani ndugu zangu, kwani nyinyi mmekuja kukaanga chipsi? Au mmekuja kukaangiza mboga? Mambo ya mafuta yani ni sasa jamani, mbona watu hatujaoga tunataka tupakane mafuta kwa mgongo wa chupa? Vipi, au kuna kitu kingine mnataka kunifanya washenzi kama nafikiria kwa mbali mafuta hayo? Sijaelewa.
Huyo mtoto ameutaka huyo. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka. Ngoja mafuta nini, tunaanza kupiga wimbo kwanza kujipa vibe. Kishapata vibe unapaka futa na mpelekea mtu moto. Tunamalizana naye mshenzi.
Bora tu support wimbo hapa ionekane tuko pamoja. Kautaka mwenyewe huyo. Mtoto kaupenda, mtoto kaupenda huo, kautaka mwenyewe. Nani kana utaka mimi leo ama baba wanataka kunipelekea mpelenyo. Sielewi. Sasa jamani, viongozi wangu, samani kwanza niulize, hivi hayo mafuta mnayoongelea ongelea muda wote anaenda kupakwa nani? Tupeane maelezo kidogo, maanake mnaongea vitu kama fumbo, mimi sipati kuelewa.
Mwabaya mama, mwabaya mama, mtu mzima nimeliwa ulojo, kisa mke wa mtu, mke wa mtu sumu na wausia, msije wavamia.
Shenzi, sitaki stori na mtu yoyote hapa. Sinaongeleshe mtu kwanza na maumivu shenzi. Kikale, penifanya kitu mbaya, wameniwekea na wimbo mtoto kautaka. Nimeutaka, wamenipelekea mpenyo. Kweli mke wa mtu sumu, usirudi tena shenzi.